Natamani kuona nguvu za Mungu zikitembea kwenye mwili wako sahihi, zikitembea ndani yako sahihi. Arakaya na masetelepe ramakaya na masatalabo rakaya na masatalabраtakapa ramakaya na masetelepe ikaya na masatalabo rikolonosotokapayana legreseteli.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, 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 unastahili,
Unastahili kuwa
unastahili.
Unastahili,
Ni nani kama wewe?
Unastahili kuwa
Unastahili, mwenye nguvu kama zako,
Unastahili,
unastahili.
Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema, naomba unisamehe makosa yangu, naomba unioshe na kunitakasa kwa damu yako. E Bwana Yesu, ninakuhitaji, unisaidie, unipiganie, uniongoze, unilinde, unitetee. Ninakuhitaji, unisaidie siku ya leo, siku ya leo. Sema, naomba toba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Naomba toba na rehema kwa ajili ya wazazi wangu walioingiza familia yetu kwenye maagano ya namna mbalimbali, kwenye miungu ya bahari. Yesu, natubu mbele zako, naomba rehema kwa ajili ya ukoo wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Naomba rehema, naomba rehema, naomba msamaha, nitakase, nisafishe kwa damu yako, kwa damu yako. Sema na kualika Jumapili ya leo, na kualika mchana wa leo, naalika nguvu zako, naalika uwepo wako, naalika neema yako, naita damu yako ishuke, ishuke juu ya anga, ishuke, ishuke kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu iniguse, damu ya Yesu imwagike nyingi kwenye maisha yangu. Sema, naita mito minne ya damu ya Yesu, damu ya Yesu kaskazini, damu ya Yesu mashariki, damu ya Yesu magharibi, damu ya Yesu kusini, damu ya Yesu. Ayaita damu ya Yesu haraka haraka. Tembea huku na kule, nataka twende kwenye vita. Usikae kwenye kiti, usisimame sehemu moja. Changamka haraka haraka, haraka haraka. Nilisema Ijumaa, leo ni siku ya vita. Acha kupoa, acha kulegea, acha upweke, acha upole. Tembea huku na kule, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita moto, ita moto. Changanya spidi ya miguu yako, usikae sehemu moja. Aliyekushika ni nani? Aliyekuloga ni nani? Anayezuia miguu yako ni nani? Roho Mtakatifu, gusa watu hawa, gusa watu hawa. Ikaya na masetelepe ramakaya na masatalabo. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Acha kuchoka, mi bado sijachoka. Acha kupoa, muda wa kumaliza vita bado. Ndio kwanza nataka tuingie kwenye vita, nataka tuingie kwenye vita. Rama ikayanama rakayanama ramakayanama legreseteli. Tembea huku na kule, we ni jasiri, toka kwenye kiti chako, tembea huku na kule, tembea huku na kule. Ita damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu.
Sambaza damu ya Yesu. Kuna watu unataka waguswe, kuna watu unataka waponywe, kuna watu unataka wainuliwe, kuna watu unataka wapone, kuna watu unataka ndoa zao zipate majibu, maswali yao yapate majibu.
Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yangu, damu ya Yesu inene mema kwenye afya yangu, damu ya Yesu inene mema kwenye kazi yangu, damu ya Yesu inene mema.
Sema ninaita wingu la moto litande juu ya anga. Sema naita wingu la moto litande juu ya anga, anga la Goigi, anga la Mbezi Beach, anga la Kinondoni, anga la Dar es Salaam. Wingu la moto lishuke juu ya anga, juu ya anga, juu ya anga, juu ya anga, juu ya anga. Hebu sema achia maisha ya watu, achia kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ayaomba haraka haraka, changanya miguu yako, usikae sehemu moja, tembea huku na kule. Wewe ni mtu wa vita, tuko vitani, utapigwa, acha kulegea. Rakaya na masetelebei.
Aseterebosata, rakoriana masete, rekosikaya namaha, rapapapa, rakoriana masete, rakosiketerebo, rakapaya namasata, rakapapapa, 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 rapapapa, rekoseterebo, rekorianda maseterebo, rekositerebo sata, rakayana masataraba, rakositerebo sata, rakayana mamaha, rabaseterebo saka, rikohandere masete, rekositayana masata, rakapapapa, rakayana masata, kuanzia leo hii ninazivua pete za jini mahaba kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo ninazivua pete za jini mahaba. Anza kuvua, sema ninavua pete, pete za baharini, sherehe za baharini.
Ninavua pete, pete za baharini, sherehe za baharini kwa jina la Baba, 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 Baba.
Ayavua sasa hivi, vua, vua kwenye mikono yako, leta huku mbele yao, vua.
Rakatatatata, rakapapapapa,
Ishara ya kuvua, niangalie mtu wa Mungu, ishara ya kuvua ni hivi: vua pete, vua pete, vua pete, vua pete, vua pete, zinakuachia.
rekorianda maseterebosa, rekorianda masata, rakapapapa, rakapapapapa, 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 rakapapapapa,
Vua pete, leta huku mbele, zinakuachia. Vua pete, vua pete, leta huku huyo, vua pete.
Rekoseterebosata, rakorianda maseterebosa, rakopapapapa, rakaseterebosata, rekorianda masatarabo, rakosiketerebo, rakapapapapa, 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 rababababababa, rakorianda masete, rakositerebosa, raka.
Kila pete ya jini mahaba, pete za kichawi, pete za maagano, ninazivua kwenye mikono yako, ninazivua kwa jina la Yesu, ninazivua kwa damu ya Yesu, ninazivua kwa jina la Yesu.
Yes, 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 kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes,
Moto mkali upenye kwenye mikono yako, pete zote za hasara, pete zote za chuma ulete, nazivua, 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 nazivua.
moto kwenye. Yes, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Rakaya na masetelebei.
Rababababababa.
Nyosha mkono wako namna hii, sema mkono wangu kuanzia sasa ni upanga kwenye ulimwengu wa roho.
Rakosikaya na masata. Mkono wangu kuanzia sasa ni upanga kwenye ulimwengu wa roho, nafyeka kamba zote za umasikini kwenye
Sema nafyeka kamba zote za umasikini kwenye maisha yangu, Nafyeka kamba zote za mauti kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tembea huko na kule, toka kwenye kiti, fyeka hizo kamba, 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 kamba za mauti. Aliyefunga miguu yako, aliyefunga miguu yako, haupigi hatua, haupigi hatua. Rama iko yanama rama legresetali
Masataraboseke.
Vua, kata hizo kamba, kata hizo kamba, zinakuachia. Kata hizo kamba, kata, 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 kata.
Rekoria kana maseterebosa, rakaya na maseterebosa, rekoria na maseterebosa, rakapapapapa, rakaya na mabababa, rakapapapapapapapa, rakapapapapapapa, rakapapapapa, rekosita ya nama terebosa, rakoria na masatarabo, rakoria kasata, rakosike ya nama, rabaseketerebosa, rakoria na masatarabo, rakapapapapapa, rababababababababa, rabababababababa, rapapapapa, rakasatarabasete, rakayana masete, rabababababa.
Nasema moto mkali utembee kwenye miguu yako, kwenye nyayo zako. Aliyechota mchanga, aliyechota mchanga, anayekutesa, aliyeshika maisha yako kwa kubeba ardhi ya nyumbani kwenu, moto utembee, moto utembee, moto utembee, moto utembee. Sema fire! Tunawachoma walioshika hatua zetu, tunawachoma walioshika ndoa zetu, tunawachoma walioshika maisha yetu, tunawachoma. Ayachoma haraka haraka.
Maseterebosa, rakapaya na maseterebosa,
Washa moto, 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 washa moto. Unapona kwa imani. Washa moto, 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 washa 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 moto. Mipaka niliyowekewa kwenye maisha yangu ninaondoa vizingiti, viambaza nilivyowekewa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, kata, kata haraka haraka, kata viambaza, kata vizuizi. Una vyeti vizuri, una elimu nzuri, haupati kazi, nani anazuia? Kata. Nani anazuia? Kata.
Rakosikaya na maseterebo, rakapapapapa, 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 rakaya na maseterebo, rakorianda masatarabo, rakaseterebosa, rakorianda masataraba, rakosikaya nama, rakoseterebosa, rakapapapapa, rakapapapapa, rakaya na masatarabo, rakaseterebo, rakorianda masete, rakositerebosa, rakapapapapa.
Sema kamba za mauti zilizofunga ndoa yangu, mahusiano yangu, nazikata, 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 nazikata kwa moto, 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 moto. Kamba Zinakatika. Kamba za kuzimu zinaniachia. Kamba za mauti zinaniachia. Kamba, kamba zinaniachia kwa moto, kwa moto, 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 moto. Aya, kata hizo kamba haraka.
Rakayana masataraba seterebo, rakayana masatarabo, rakoriana masekete posa, rakayana mama baba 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 baba, rakaba baba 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 baba, rakayana maseterebo.
Achia njia yake ya chakula.
Kasayana masete, rakoriana maseterebosa, rakapapa.
Laana ya chakula ninaiondoa ndani yake. Endelea kuomba, acha kushangaa, tupo kazini hapa. Wanakuachia, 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 hawawezi kustahimili, hawawezi, hawawezi. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Namakaya na masetelebe ikaya na masatalabo legresetelikande ikaya na masetelebe rakaya na masatalablatakapa ramakaya na masatalabo ikaya na masetelebe rikolonosotoka payana rama ikaya na masetelebe.
Rakoriana mase, namuona Yesu, namuona Yesu.
Yesu ameshuka, yupo kazini. Yesu anaonekana. Rakaya na masatalabu.
Namuona Yesu, namuona Yesu.
Wanakuachia, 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 wanakuachia. Hapa tuna nguvu kuliko mchawi anayekutesa. Hapa tuna nguvu kuliko matambiko ya kwenu. Hapa tuna nguvu kuliko mashirika ya Illuminati. Hapa tuna nguvu, tuna nguvu, tunayaweza mambo yote katika yeye atendaye nguvu, anayetenda kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu anagusa, anatembea.
Haya, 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 haya.
Sema, aliyeshika nyota yangu anaiachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota yangu, nyota popote ilipo irudishwe kwa moto, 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 kwenye mabonde, kwenye mito, kwa waganga. Nyota yangu iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Fire! Moto, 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 moto. Kichwa cha habari kwa mtu anayeandika, unaweza ukaandika mkono wa Mungu. Aliyoko Facebook sasa hivi anayenitazama live, unaweza ukaandika mkono wa Mungu. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, Mungu muumba mbingu na nchi, Jehova. Mungu wetu sio mlemavu, hajapungukiwa. Anayo miguu anaweza kutembea, anayo mikono anaweza kushika kitu, anaweza kugusa, anaweza kufanya jambo lolote. Mkono wake ni mkono ulio hodari kweli kweli. Mkono wa Mungu ni mkono unaoweza kuondoa kila aina ya changamoto ulionayo. Mikono hii tulionayo sisi inaweza kufungwa. Unaweza ukashangaa kila unachojaribu kukifanya au kugusa au kushika kinaharibika. Kwa nini? Mikono yako imefungwa. Mikono yako imelaaniwa.
Kuna mtu amekutamkia hasara, hasara, hasara kwenye mikono yako. Kuna wakati unaona mikono yako inawasha. Kuna wakati unaona mkono wako unakufa ganzi. Kuna wakati unaona mkono wako ni mzito. Kuna wakati unaona vitu vingine ukishika havidondoki, lakini simu inadondoka. Unaona vitu vingine havidondoki, lakini ukishika chombo cha udongo kinadondoka. Ukiona ishara hizi au dalili hizi, ujue moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho mikono yako imeshambuliwa. Wengine wamevalishwa pete kwenye mikono yao na watu wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Anaota anafunga sherehe, hajui anayemuoa ni nani, au hajui anayeolewa ni nani. Hii inaleta changamoto, na ukiona shida ya namna hii inaweza ikakuletea madhara ukashangaa hauwi mtu wa kudumu kwenye mahusiano, hauwi mtu wa kudumu kwenye ndoa. Kumbe kuna mtu amekuvalisha pete kwenye ulimwengu wa roho, anadai haki zote kama mume, hivyo naye ana wivu, hataki kuona unaye mwingine. Hivyo ukipata mtu anapambana kuwafarakanisha, unaona mwenzako ndio mbaya, na yeye anaona mbona huyu alikuwa hivi, mbona amebadilika. Kila mtu anaona mwenzake amechange, kumbe ni badiliko ambalo limesababishwa na ile roho iliyoko gizani ambayo imekuvalisha pete, ambayo imekuoa kwenye ulimwengu wa roho ili kukuletea changamoto au matatizo. Mbadilisheni mic huyu. So nataka nikwambie mtu wa Mungu, mkono wa Mungu haufungwi na chochote, haufungwi na yeyote. Mkono wa Mungu ukigusa maisha yako unaleta uzima tele, unaleta baraka na unakufungua kwenye vifungo vya namna zote. Kuna shida inaweza ikakutesa, kumbe sio wewe, shida ni mikono yako. Akili yako iko sawa tu, ufahamu wako uko sawa tu, lakini mikono yako ina vita. Nataka Mungu naye akuguse kwenye mkono wako. Nataka Mungu abarikie mikono yako. Mkono wa Mungu uguse mikono yako. Laana ziondoke, mateso yaondoke, huzuni ziondoke, uharibifu uondoke, hasara ziondoke kwenye mikono yako. Nani amechukua nguvu yako ya kumiliki kwenye mikono? Hebu sema nakataa roho ya hasara na uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya hasara na uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 20, twende kwa speed.
Neno la Mungu linasema, nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Unanielewa vizuri? Ngoja nianzie hapa. Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna ufalume ambao umekufunga, kuna ufalume ambao umekushikilia, kuna falme ambayo inakutawala. Amekuja Yesu anataka kukuokoa. Amekuja Yesu anataka kukusaidia. Anakusaidiaje? Anajua ninapotaka nikubariki na kukufungua, wale waliokufunga hawataki. Mimi ninayetaka wewe uokoke, wale waliokushikilia unaoaabudu kule hawataki. Mimi nataka nikupe uzao. Aliyeshikilia kizazi chako kwa ajili ya kukitumia kwenye uchawi hataki upate watoto. Anasema hivi, Nami nitaunyoosha mkono wangu na kupiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Mtu yeyote aliyefunga tumbo lako la uzazi, aliyefunga usipate watoto, aliyefunga uwe uitwe tasa, uitwe mgumba, nasema Yesu atampiga kwa ajabu zake.
Amina.
Mkono wa Mungu utashuka juu yake.
Amen.
Atapigwa mchana na usiku.
Amina.
Ataruhusu tumbo lako lipate uzao.
Amina.
Ni nani amekufunga? Ni shangazi? Ni nani amekufunga? Ni mjomba? Nasema watapigwa wote.
Amina.
Watakamatwa wote.
Amina.
Anayetesa maisha yako, usipate mtoto wa kiume, usipate mtoto wa kike, miaka rudi miaka nenda, siku zinaenda, unajaribu inashindikana, hospitali majibu hakuna.
Ndio.
Aliyefunga kama ni mganga wa kienyeji, mkono wa Mungu ushuke kwenye maisha yake, apigwe, aachie kizazi chako.
Amina.
Aliyeshika maisha yako kama ni shangazi, mkono wa Mungu ushuke, apigwe, aachie kizazi chako. Utapata watoto.
Amina.
Watoto unao.
Amina.
Haukuzaliwa tasa, haukuzaliwa mgumba, haukuzaliwa mpweke, haukuzaliwa uwe single mother.
Ndio. Amen. Ndio.
Nasema ni nguvu ya Mungu itaingia ndani yako.
Amina.
Mkono wa Mungu ni hodari, haujapungua usiweze kuokoa.
Amen. Amina.
Mkono wa Mungu sio mfupi.
Amen.
Mkono wa Mungu ukigusa maisha yako, hautatembea tena kama mtu mwenye huzuni nyingi.
Ndio. Amina.
Hautatembea mtu wa kutumikishwa.
Amina.
Hautafanya yale usiyoyataka.
Amina.
Shida inayotembea kwenye tumbo lako, shida inayotembea kwenye kizazi chako, nataka nikwambie kuna mtu anakuzidi wewe nguvu, kuna ufalme unakuzidi wewe nguvu, lakini Bwana kwa kuwa amekuchagua, Yesu kwa kuwa anakuhitaji, ataenda kwa yule anayekuzidia nguvu, ataenda kwa yule aliyoko chini ya bahari, ataenda kwa yule aliye mkuu wa anga la mkoa wenu, ataenda kwa yule aliye nguli mganga kijijini kwenu, ameshika uzao wako.
Yes. Amen. Ndio. Yes, Lord. Amina. Yes. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Mkono wa Mungu utakuwa juu yake, atampiga kwa ajabu zilizokuu, atampiga kwa mashambulizi makali, atampiga kwa upanga, atampiga, atamsambaratisha kwenye maisha yako.
Amina. Ndio. Asante Yesu. Ndio. Ndio. Amina.
Hapo nguvu ya Mungu itakuja kwa speed.
Amen.
Yote yaliyofungwa kwenye maisha yako yatakuja kwa speed.
Amina.
Hali ya uzao usiogope, hali ya watoto usihofu.
Amen.
Mtoto wa kiume unaweza kupata, mtoto wa kike unaweza kupata.
Amen. Amina.
Sema Bwana Yesu, ninakuomba mkono wako, mkono wako uwe juu ya maadui zangu, uwe juu ya maadui zangu walioshika uzao wangu kwa jina la Yesu, wapigwe kwa ishara na ajabu zilizokuu, waachie uzao wangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuomba mkono wako, mkono wako uwe juu ya maadui zangu, uwe juu ya maadui zangu walioshika uzao wangu kwa jina la Yesu, wapigwe kwa ishara na ajabu zilizokuu, waachie uzao wangu kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapo hapo kwenye Kutoka.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Hey. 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 Hey.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ehe. Hey. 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 Hey.
Mstari wa 4.
Ehe.
Tena
Hey. Ngoja, ngoja, ngoja. Mstari wa 3 ishia hapo.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, si unaona uko kwenye changamoto, si unaona hawawezi kukuruhusu? Utashuhudia kwa macho yako, utashuhudia wakati wakipigwa maadui zako wa namna zote.
Amen. Ndio. Amina.
Utashangaa maisha yako yanafunguliwa.
Yes. Amina.
Utashuhudia ufalme wa giza ukipigwa kwa mkono wa Mungu.
Yes. Ndio. Amina. Amina.
Mkono wa Mungu una nguvu.
Ndio.
Mkono wa Mungu unaweza.
Amina.
Mkono wa Mungu uende kwa maadui zako kijijini, uende kwa maadui zako mkoani, uende kwa maadui zako kazini, uende kwa maadui zako shuleni, uende kwa maadui zako kwenye biashara yako.
Ndio. Amina. Uende. Uende. Uende.
Nasema yeyote aliyeshikilia maisha yako, mkono wa Mungu ushuke, apigwe akuachie.
Yeyote Ndio. Ushuke. Apigwe.
Nasema utashuhudia, utaona aliyekuwa akiinuka kwa sababu ya nyota yako anadondoka yeye, wewe unainuka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Anadondoka. Ndio, Bwana.
Aliyekuwa amechukua nyota yako ajenge mahoteli, moto utawaka, majengo yake yataungua, wewe utaanza kuwa na nguvu ya kumiliki kiwanja, ya kumiliki nyumba, ya kumiliki apartment.
Ndio. Yes. Utawaka. Ndio, Bwana. Amina. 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 Amina.
Adui yako anayetaka usiolewe, utashuhudia mateso yanarudi kwake, utapata mtu sahihi, hautakuwa single.
Ndio, Bwana. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Nguvu ya Mungu iwe ndani yako, mkono wa Mungu uende kwa maadui zako wanaokutamkia mabaya, uende kwa maadui zako wanaokulaani, uende kwa maadui zako waliofunga miguu yako, wapigwe, kamba zikuachie, wapigwe, nyororo zikuachie.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes. Wapigwe. Ndio. Wapigwe. Ndio.
Mkono wa Mungu ndo unahitaji.
Amina.
Usihofu, usiogope, mkono wa Mungu unakusaidia.
Ndio. Ndio. Amina. Asante Yesu.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ukipungukiwa na mkono wa Mungu uko kwenye hasara na upo kwenye hatari kubwa. Mungu akinyosha mkono wake kwa maadui zako ni mkono wa vita.
Amina.
Ni mkono wa kazi.
Amen.
Akiunyosha kwa watesi wako, hakuna atakayefurukuta.
Amen.
Hakuna atakayekushikilia tena.
Hakuna.
Hakuna atakayekufunga.
Hakuna.
Mkono wa Mungu akiunyosha kwenye biashara yako, biashara yako itaangaza.
Ndio Bwana. Ndio. Amina.
Biashara yako itachanua.
Amina.
Mkono wa Mungu ndo unahitaji.
Amen.
Shida sio wewe. Shida umepungukiwa, hauoni mkono wa Mungu. Haujaomba mkono wake ukushike. Haujaomba nguvu zake zikushike.
Yes.
Haujaomba apige maadui zako. Nataka nikwambie, kwenye majeshi ya Wamisri na falme ya Misri, mkono wa Mungu, Yesu, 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 Yehova akamwambia Musa, utaona nitakavyowatenda, utashuhudia wanaoabudu sanamu, waliokushika, waliosambaratisha wateja kwa sababu ya waganga wa kienyeji, utashuhudia nitakavyowapiga.
Yes. Ndio. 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 Yesu. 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 Yehova Ndio. Utaona Amina. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio Bwana. Utashuhudia. Amina.
Biashara yako itaachiliwa, utashuhudia nitakavyowatandika kwa mkono wangu.
Ndio. Amina. Ndio Bwana. Ndio. Kwa mkono wangu.
Sina huruma nao, wanakuonea imetosha.
Ndio. Ndio.
Sina huruma nao, wamekufunga inatosha.
Kabisa. Inatosha.
Sina huruma nao.
Amina.
Nataka umwabudu Mungu wa kweli.
Ndio.
Nataka uone baraka zangu.
Ndio Bwana.
Nataka nikuokoe.
Ndio.
Nataka nikuinue.
Ndio.
Nataka nikujenge ujengeke. Nataka nilete uzao wa baraka, upate watoto.
Amina. Amina.
Waziri mkuu, upate watoto.
Ndio. Amina.
Wabunge, upate watoto.
Ndio. Amina.
Wanajeshi, upate watoto.
Ndio. Ndio.
Walimu.
Amina.
Basi utaona nitakachomtenda aliyefunga tumbo lako la uzazi.
Kabisa. Ndio. Yes, Lord.
Utashuhudia atakavyomtenda anayetesa ndoa yako.
Utashuhudia. Ndio. Kabisa.
Utashuhudia atakavyomtenda anayefanya unakataliwa, maana atamtandika, atampiga kwa magonjwa, atampiga kwa umasikini, atampiga wale nzige watamtandika, watampiga, watammaliza.
Utashuhudia. Atakavyomtenda. Ndio. Maana atampiga. Magonjwa. Atampiga. Kwa umasikini. Atampiga. Kwa nzige. Watamtandika. Watampiga. Watamaliza. Yes. Asante Yesu.
Ni mkono wa Mungu ulishuka Misri.
Amina. Amina. Amina.
Watoto wote wa kwanza wa Misri wakafa kwa wakati mmoja.
Amen.
Kesho yake Misri yote ikawa ina msiba. Haukuwahi kutokea msiba kama ule. Hapo Farao akakubali, akasema sasa Musa achukue watu wake waende wakamtumikie.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Aliyeshika maisha yako kama ni baba mkubwa au baba mdogo au shangazi, ili wao wafurahie, ili wao waneemeke, atawapiga kwa mauti.
Shangazi, Ndio. Kabisa.
Wataanza kusambaratishwa, wataanza kukuachia.
Ndio. Yes.
Wanaokesha kila siku usiku, usiku na mchana, wanaruka na kutua kwenye nyumba yako, wanaleta mateso.
Ndio. Kabisa.
Nasema hivi, kufa na wafe, wakuachie mtu wa Mungu anayekulaani kwa sababu umekataa kwenda kwa waganga, kwa sababu umekataa kwenda kwenye matambiko ya kwenu.
Ndio. Wafe. Wakuachie. Ndio. Ndio. Kabisa. Umekataa. Ndio.
Huyu mtu ni miongoni mwa mawakala wanaokutesa wewe.
Ndio. Kabisa.
Huyu mtu ndiye anayetumwa, anayepewa majukumu ya kwamba nenda kamlaani huyu.
Ndio. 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 Kwa kwamba nenda kamlaani.
Kwa nini haleti sadaka?
Kwa nini?
Kwa nini haleti wanyama?
Ndio. Kwa nini? Yes.
Nguvu ya Mungu ingie ndani yako, damu ya Yesu ingie ndani yako.
Amina. Kabisa.
Kuanzia leo, mtu wa Mungu, huyo anayekutesa, huyo anayekushauri kwenda kwa waganga wa kienyeji, huyo anayekushauri kwenda kwenye mizimu, nasema huyo na hiyo mizimu na hao wachawi, mkono wa Mungu ukishuka utaona wataangamia wao, utaona unainuka wewe, utaona unaangaza, utaona unabarikiwa, utaona mambo yako yananyooka, biashara yako inanyooka, ndoa yako inanyooka, kazi yako inanyooka, amani inakuja, furaha inakuja, kibali kinakuja, neema inakuja, uponyaji unakuja, uzima unakuja.
Kuanzia leo. Ndio. Ndio. Yes. Huyo. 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 Na hiyo mizimu. Huyo. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Amen. Amen. Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu moja tu, wakati umemsogelea Mungu, ukamtumikia, ukamuomba, ukakataa dhambi, ukakubali kuishi maisha ya utakatifu, alafu wao wanataka ukamtende Mungu dhambi, wao wanataka upate matatizo, atawashangaza, atakushangaza na wewe, atawapiga waliozuia mzigo wako huko bandarini, atawapiga waliozuia biashara yako isichanue, atawapiga waliozuia mahusiano yako, analeta vita, atawapiga.
Yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Aha. Amina. Amina. Atawapiga. Ndio. Amina. Amen. Yes. Ndio. Atawapiga.
Yesu atawapiga kwa mkono wake, watakuachia.
Atawapiga. Ndio. Watakuachia.
Nguvu ya Mungu itakusaidia.
Ndio. Amina. Amina. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kisha mstari wa pili anasema, kisha Mungu akasema na Musa akawaambia, mimi ni Yehova. Maana ya Yehova manake ni Mungu Mwenyezi, Mungu muumbaji.
Yes.
Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Unanielewa sasa eh?
Amen.
Ndio maana ya jina Jehova. Anasema basi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao wakati huo. Hawakujua kama naitwa nani kina Ibrahimu, hawakujua naitwa nani kina Isaka.
Amina.
Mimi nimekuja kwako, mimi ni Yehova.
Yes.
Ndiye niliyemsaidia Ibrahimu, ndiye niliyemsaidia Isaka, ndiye niliyemsaidia Yakobo.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mkono wa Mungu ni mkono wa ukombozi.
Kabisa.
Mkono wake unakomboa waliotekwa. Yesu amekuja kutukomboa mimi na wewe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8.
Neno la Mungu linasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami niliwatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
Huo ni mstari wa ngapi?
Wa 6. Wa 7 unasema, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu.
Kitabu gani hicho?
Kutoka.
Kutoka 6.
Yes.
Mstari wa 6.
Yes.
Na wa 7.
Yes.
Twende.
Mstari wa 7. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu. Nitakuwa Mungu kwenu. Nani mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Anasema mimi nitakuwa Mungu wenu.
Yes.
Atakutoa kwenye miungu Yesu, alafu wewe atakuwa Mungu wako.
Amen. Amen.
Atakutoa kwenye mateso, yeye atakuwa Mungu wako.
Amina.
Sasa anachofanya ni nini? Ni kumuondoa yule Mungu wa mateso, kumuondoa yule Mungu wa magonjwa, yule Mungu anayeleta mateso, anayeleta laana, anayeleta mizimu kwenye maisha yako, anayeleta ndoto mbaya. Huyu ataondolewa, alafu wewe atakuwa Mungu kwako, atakusaidia kwenye kila jambo.
Amen.
Unajua Mungu ni cheo kikubwa kuliko vyeo vingine vyote. Ndio maana Mungu wetu ni Mungu wa miungu.
Amen.
Hakuna Mungu ambaye anakuwa juu yake, hayupo.
Amen.
Hakuna Mungu ambaye anaweza kushindana naye, hayupo.
Amen.
Sasa basi, kama ndiye atakayekuwa Mungu wako, maana yake ni nini? Huyu ndiye atakayekuwa karibu na wewe kuliko hata mume wako. Huyu ndiye atakayekuwa msaada wako kuliko hata pesa yako.
Amen.
Atakuwa msaada wako kuliko hata kazi yako.
Amen.
Atakuwa msaada wako kuliko hata biashara yako.
Amina.
Atakuwa msaada wako kuliko wazazi wako.
Amen.
Atakuwa msaada wako kuliko hata marafiki zako.
Amina.
Changamoto yoyote utakuwa ukimwambia yeye. Shida yoyote utakuwa ukizungumza naye. Jaribu lolote atakuvusha yeye. Ugonjwa wowote atakuponya yeye.
Amen.
Kila aina ya changamoto ulionayo wa kumwambia ni yeye, maana hakuna mwingine anayeweza kufanya mambo yote kama yeye. Yeye ndiye atakayekusaidia, yeye ndiye atakayetembea na wewe, atakayezunguka na wewe, ataishi na wewe, atakuwa ni Mungu wako usiku na mchana, atakuwa ni Mungu wako ukiwa umelala na ukiwa macho, ukiwa usingizini, ukiwa unatembea.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Huyu Mungu atakuwa Mungu wako.
Amina.
So akiingia kwenye maisha yako, we mwambie chochote ambacho kinakutesa, mwambie chochote ambacho kinakusumbua, alafu yeye atanyosha mkono wake kwa maadui wanaokutesa, atanyosha mkono wake kwa wanaokusumbua, atanyosha mkono wake kwa wanaokuloga.
Amina. Amina. Amen.
Huenda wewe huwajui, yeye anawajua.
Ndio. Amen.
Huenda wewe hauwaelewi, au ni marafiki zako, mbona huyu ni rafiki yangu, inakuwaje ananiloga?
Kabisa.
Lakini kwa sababu yeye anaona sirini, atamshughulikia rafiki yako, atamshughulikia bibi yako, atamshughulikia shangazi, atamshughulikia mjomba, atatandika wote, atanyosha mkono wake, utaenda kwa maadui zako, ataifagia njia, hautajikwaa, atanyosha mapito yako, atakushindia, atakuwa na wewe, atakukumbusha hii ni dhambi usifanye,
Amina. Amina. Amen. Amina. Kabisa. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Amina. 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 Amen. Amen.
atakwambia hili ni kosa usifanye, lugha hii haifai usiongee, kauli hii haifai usiongee.
Amen. Amen. Amina.
Atakutengeneza Kristo, atakufinyanga, utakaa kwenye uwepo wake, utashinda kwa sababu ya nguvu zake.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Kitabu tena cha Kutoka 7 mstari wa 4 hadi wa 5, kwa speed, kwa speed.
Neno la Mungu linasema, lakini Farao hatawasikiliza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu, hao wana wa Israeli, watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu.
Ndiyo.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakapounyosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Lakini Farao hatawasikiliza ninyi.
Amen.
Ngoja nikwambie, adui hata kusikiliza wewe, ila Mungu atamsikiliza.
Amen.
Mchawi hata kusikiliza wewe, lakini Mungu atamsikiliza.
Amina.
Aliyejipanga kukufanyia ubaya hata kusikiliza wewe, anataka kufanya ubaya, ila Mungu atamsikiliza.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo sasa nikufundishe kupigana vita.
Usiongee wewe, subiri Mungu aongee ndio watamsikiliza.
Amina.
Ukiongea wewe hawatakusikiliza. Ukiongea wewe hawatakuelewa. Ukijibu wewe utajibu kwa ufahamu wako. Wanaweza wakakuzidi kwa pointi nyingine, wanaweza wakapinga hilo shauri lako. Hawawezi kushindana na fahamu zao. Huenda ni wasomi kuliko wewe, huenda wana uchumi kuliko wewe, huenda wana muonekano kuliko wewe, lakini nataka nikwambie, ukinyamaza, Yesu akiongea watasikiliza.
Yes. Yes. Amina.
Yesu akiwakanya na kuwakemea wataondoka.
Amina.
Akinyosha mkono wake watapigwa.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Acha kuongea wewe, subiri Yesu awatazame wanaokusema vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Subiri unyoshe mkono wake.
Amina.
Biashara yako itainuka.
Amina.
Subiri anyoshe mkono wake, ndoa yako itaimarika.
Ndio. Amina.
Subiri anyoshe mkono wake, utapata mtu sahihi.
Ndio. Amina.
Subiri mkono wa Mungu anyoshe juu ya maadui zako, awapige maadui zako, awatandike maadui zako.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Acha kushare vita.
Yes. Asante Yesu.
Acha kumsaidia Mungu asaidiwi.
Kabisa.
Acha kumwonyesha Mungu uwezo wako. Nataka Mungu yeye akuonyeshe uwezo wake.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ile nguvu ya Mungu ndio ya kuangalia. Ule mkono wa Mungu ule ndio tunategemea.
Ndio. Ehe.
Wakati wanakusema vibaya kwenye mawazo yao, wanakuwazia mabaya.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Yesu anakuwazia mema.
Amina.
Atatamka mema.
Amen.
Anayetamka laana, yeye anatamka baraka.
Ndio. Amina.
Ananyosha mkono wake kwa mtu anayekutamkia laana, anamtandika kwa majoka yanayobeba nyota yako.
Amina. Ndio. Amina. Kabisa.
Atayafyeka vipande vipande, yataachia mwili wako, yataachia maisha yako.
Ndio. Amina. Amina.
Ikaya na masete.
Amina Bwana. Amina Yesu. Asante Yesu.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini Farao hatawasikiliza ninyi.
Amen.
Hata ukisema unataka kutoka, shetani hatakusikiliza wewe. Lakini Yesu,
Yesu.
subiri uone atakachowafanya.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Anasema hivi, si hata wasikiliza ninyi. Anasema nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri. Hicho ndo nataka kitokee. Nitaweka mkono wangu juu ya wachawi. Nitaweka mkono wangu juu ya waganga.
Yes.
Nitaweka mkono wangu juu ya mizimu.
Ndio.
Nitaishusha yote.
Yes.
Nitaweka mkono wangu juu ya wakuu wa anga.
Ndio. Kabisa.
Nitawashusha wote wakuu wa anga, wa majeshi ya Uajemi, majeshi ya Irani.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana.
Nitawashusha wote wakuu wa anga wa majeshi ya Midian, Saudi Arabia.
Nitawashusha wote. Ndio. Ndio. Ndio.
Nitawashusha wote wakuu wa anga walioshikilia biashara, walokole wasifanikiwe Dar es Salaam, walokole wawe maskini Dar es Salaam.
Nitawashusha wote. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Yesu anasema atawashika ninyi, atawainua, alafu mkono wake utakuwa juu ya mkuu wa anga la Dar es Salaam.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio Bwana. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Wewe humjui, haujawahi kumuona, haumfahamu, lakini anakuharibia.
Asante Yesu. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mkono wa Mungu utakuwa juu yake, atamshusha, utapandishwa juu, utainuka, utafanikiwa, utaangaza.
Ndio. Amina. Ndio. Utainuka. Utafanikiwa. Utaangaza.
Rakaya nama.
Yesu asante. Asante Yesu.
Waweza usinielewe, lakini kuna mtu mmoja ananielewa.
Amina.
Kutoka 13 mstari wa 3.
Nitasoma. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Mstari wa 4.
Okay, inatosha.
Amen.
Musa ni mtumishi. Akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa Kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Mimi nataka nikwambie hapa kwenye neno kumbukeni. Kwa nini anawaambia kumbukeni? Ili wasiwe na kiburi. Ukitaka Mungu azidi kukuinua, jitahidi sana kukumbuka ya kwamba sio wewe uliyejifikisha hapo ulipo, bali ni mkono wake. Kwa nini? Kusahau kama Mungu ndiye aliyetenda kunaleta kiburi ndani ya mtu, kunaleta majivuno ndani ya mtu. Anaanza kuona yeye ndiyo aliyofanya na sio Mungu. Anaona ni jambo kwake linawezekana tu, ni kwa sababu tu amesoma, ni kwa sababu tu ni daktari bingwa, ni kwa sababu tu ana maapartment, kwa hiyo anasema hakuna Mungu. Kwa sababu tu ana magari, kwa hiyo anasema hakuna Mungu. Nataka nikwambie Mungu yupo, anaishi, hajawahi kufa.
Amen.
Na Yesu tuliye naye alikufa akafufuka. Hatusherehekei kufa kwake, tunasherehekea kufufuka.
Amina.
Kwa nini yu hai hata sasa?
Amen. Amen.
Kumbuke Yesu mwanangu. Kumbuke Yesu wakati wa mapito yako. Kumbuke Yesu kesho kwenye mavuno uliyokuwa shambani umepanda. Kumbuke Yesu uliyepata faida nyingi kwenye biashara wakati unaanza.
Amen.
Kumbuke Yesu kwamba ndiye aliyekusaidia.
Amen.
Kumbuke Yesu kwamba ni mkono wake uliokupigania. Kumbuke Mungu kwamba bila yeye ndoa usingepata.
Amen.
Mkumbuke kwamba bila yeye utulivu usingepata.
Amen.
Kwamba bila yeye roho ya uzinzi isingeondoka kwenye maisha yako. Bila yeye roho ya kufanikiwa isingeingia ndani ya maisha yako.
Amen.
Kumbuke Mungu. Neno mkumbuke Mungu ni hekima, lakini unaweza ukamwambia mtu acha kiburi. Ni Mungu aliyekusaidia, sio wewe.
Amen.
Wangapi tunawaona wana elimu zao na mambo hayaendi? Elimu isikuletee kiburi, biashara isikuletee kiburi. Kumbuke Mungu. Kanisa kubwa lisikuletee kiburi.
Amen.
Kumbuke Mungu kwamba ndiye aliyekutoa Misri, ndiye aliyekutoa kutoka katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo uko huru, ndio maana unafanikiwa.
Amen.
Uko huru, ndio maana una uzima.
Amen.
Uko huru, ndio maana unafaulu masomo.
Amen.
Uko huru, ndio maana unaongezeka watoto. Uko huru, ndio maana biashara yako inakuwa.
Amina.
Uko huru, hakuna anayefunga kampuni yako.
Amen.
Kumbuke Mungu.
Asante Yesu.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Eh?
Amen.
Kitabu cha Kutoka 13:3, okay. Kutoka 15 alafu 10 hadi 16. Twende kwa speed. Leo tutamaliza kuliko mapema kuliko siku zote kwa sababu tumewahi.
Amen.
Jitahidini na Jumapili muwahi ili watu tumalize mapema. Amen.
Amen.
Si ndivyo eh?
Amen. Mstari wa 10.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 10 hadi wa 16.
Neno la Mungu linasema, ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Sikiangalia nini nani Musa, angalia mtu anavyomtukuza Mungu hapa.
Amen.
Hii ni katika hali ya kutafakari, akiwa anatazama yale Mungu aliyomtendea kwenye maisha yake. Ni katika hali ya kutafakari akiona jinsi vile maadui alivyowashinda kesi mahakamani. Anamtafakari Mungu wake jinsi alivyofutiwa mashtaka mahakamani.
Amen.
Akimtafakari Mungu jinsi alivyomtoa gerezani.
Amen.
Anasema ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Alafu mstari wa 11 anasema, E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utukufu? Mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Anaposema nchi ikawameza, anazungumzia kwenye mkutano wa Kora, si ndivyo?
Amen.
Wale wasoma Biblia. Mkutano wa Kora ulileta kiburi, walileta mashambulizi, wakaanza kumwataki Musa, wakaanza kuonyesha kwamba hata sisi tunauelewa, sio yeye peke yake. Hata sisi tunaweza kuwa manabii, sio yeye peke yake. Hata sisi tunaweza kuliendesha kundi, sio yeye peke yake. Hata sisi tunaweza kuwaokoa ninyi, sio yeye peke yake. Walileta kiburi, Mungu akashuka, kikafunguka kinywa cha ardhi, wakamezwa wote 250 na point. Unanielewa vizuri?
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, na wewe maadui zako usiwajibu, mwambie Mungu ardhi ipasuke, wamezwe wote.
Amina.
Changamoto ulizonazo, hizo roho zinazokutesa uchumi wako na biashara yako, roho za chuma ulete, ardhi ipasuke, zimezwe zote.
Amen.
Roho za magonjwa, ardhi ipasuke, zimezwe zote.
Amen.
Uwe na afya njema, ufanye kazi zako.
Amen.
Uwe na nguvu nyingi, umtumikie Mungu wako.
Amen.
Umwabudu Mungu katika raha na kweli.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen. Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 12. Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu.
Ndio maana nikawaambieni mkono wa Mungu ndio unaoweza kuokoa.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakaookoa biashara yako inayozama.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utaokoa biashara yako inayodidimia.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakaookoa hatima yako.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakaookoa uchumi wako.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakao kutoa kwenye chama cha kichawi.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakao kutoa kwenye shirika la wachawi.
Amen.
Mkono wa Mungu ndio utakao kutoa kwenye mizimu. Mkono wa Mungu ndio utakao kutoa kwenye vifungo vya majini, kwenye vifungo vya magonjwa.
Yes.
Mkono wa Mungu ndio utakugusa, magonjwa yote yataondoka.
Amina. Amen.
Tusome tena kwenye Biblia.
Amen. Mstari wa 14. Kabila za watu wamesikia, wametetemeka. Wakaao Filisti, utungu umewashika. Ndipo majumbe wa Edom wakashangaa. Watu wa Moabu wenye nguvu, tetemeko limewapata. Watu wote wakaao Kanani wameyeyuka.
Unanielewa vizuri sasa?
Amen.
Kwa nini tetemeko? Maana yake kutajaa hofu upande wa maadui zako.
Amina.
Hofu kwako itaondoka.
Amen.
Kwa nini tetemeko? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ataleta utisho. Mungu akishuka anashuka na vitisho na nguvu na uwezo.
Amina.
Na nielewa vizuri.
Amen.
Matendo yake yanatisha kama nini.
Amen.
Umenielewa vizuri? Usihofu, wewe lala vizuri nyumbani kwako. Kuanzia leo nguvu ya Mungu itande kwenye nyumba yako.
Amina.
Anayekuja akija aone tetemeko.
Amen.
Anayekuja akisikia lile tetemeko asikie tena na ngurumo.
Amina.
Nasema atakuogopa.
Amen.
Ataogopa kuingia kwenye nyumba yako.
Amina.
Ataogopa kupita kwenye pembe ya nyumba yako.
Amen.
Ataogopa kuingia kwenye maisha yako.
Amina.
Ataogopa kwenda kwenye biashara yako.
Amen.
Atakuogopa huyu.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya tetemeko la Mungu.
Amina.
Atakuogopa kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Amina.
Atakuogopa kwa sababu amepelekewa hofu.
Amina.
Ana mashaka.
Ndio.
Ana wasiwasi.
Ndio.
Mkono wa Mungu ukishuka kwa maadui zako, hofu ndo itakaa juu yao.
Yes. Ndio.
Wataanza kukuogopa wewe.
Yes.
Wewe hautawaogopa wao.
Amina.
Na nielewa vizuri.
Amen.
Anasema kwenye mstari wa 16, hofu na woga Umewaangukia kwa uweza wa mkono wako. Unanielewa vizuri?
Amen.
Wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Hofu na woga umewaangukia kwa uweza wa mkono wako.
Yes.
Nikutie moyo mtu wa Mungu. Hayo ambayo huwa unaona hauyawezi, ni mikono yako ndo haiwezi, lakini mkono wa Mungu unaweza.
Amina.
Hiyo changamoto ulionayo ni kweli imekushinda kwa sababu uko mwenyewe. Yesu aingie ndani yako ushinde.
Amina.
Hayo magumu ni kweli yanakusumbua, lakini nataka nikuambie ni kwa sababu hauna uwezo wa kuyaondoa, ila Yesu anauweza kuyaondoa.
Amen.
Aingie kwenye maisha yako leo, aingie kazini kwako leo, aingie nyumbani kwako leo.
Amen. Amen.
Hayo mabaya atayaondoa.
Amen.
Wewe hauwezi, ni kweli, lakini Yesu anaweza, ni kweli.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 17 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoae wanaokukimbilia, kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea.
Pe Yesu makofi, makofi, makofi mengi. Dhihirisha fadhili zako wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Kumbe wanaomkimbilia Yesu wanaokolewa. Wanaokimbilia kwa Yesu wanaokolewa. Wanaokimbilia ili wapone wanaponywa. Wanaokimbilia ili wafanikiwe wanafanikiwa. Wanaokimbilia ili wapate ndoa wanapata. Wanaokimbilia ili wabarikiwe wanabarikiwa. Wanaokimbilia ili wamtumikie wanamtumikia. Wanaomkimbilia Yesu. Kwa nini? Anasema hivi kwenye kitabu hicho hapo hapo, anasema wewe uokoae wanaokukimbilia kwa mkono wako wa kuume, uwaokoe nao wanaoondokea. Mkono wao utakuokoa. Usimsema mkono wa Mungu utakuokoa usipatwe na mabaya. Hata wakati inapangwa aina ya ajali mbele yako au kumetegwa mtego wa mauti mbele yako, mkono wa Mungu ndio utakao kuokoa.
Amina.
Usikae mwenyewe, tamani kuwa na Mungu ndani yako, ambaye atanyosha mkono ili kutengeneza mapito yako.
Amina. Amen.
Atanyosha mkono wake ili kupiga maadui zako. Atanyosha mkono wake ili kuondoa nuksi kwenye maisha yako.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Tamani kumsikia Mungu, tamani kumwona Mungu, maana ni kweli ana uweza mkuu. Tamani kuona nguvu zake, maana ni kweli anaweza kukusaidia na kukutetea, anaweza kukupigania kwenye kila jambo, anaweza kukuvusha kwenye hali ulionayo. Nataka nikwambie huo ugumu ni wa muda. Mkono wa Mungu uje kwenye maisha yako, ugumu uondoke. Hayo mateso ni ya muda, imetosha. Mkono wa Mungu ushike maisha yako ukuokoe.
Amina.
Mkono wa Mungu ukutoe kwenye chama kuitwa msukule.
Yes.
Mkono wa Mungu ukutoe kwenye shirika kuitwa mchawi.
Kabisa.
Mkono wa Mungu ukutoe kwenye hali ya kuitwa tasa.
Ndio.
Mkono wa Mungu ukutoe kwenye magonjwa yote.
Amina.
Mkono wa Mungu ukutoe kwenye hofu na mashaka.
Amina.
Mkono wa Mungu uguse maisha yako.
Amen.
Kitabu cha Isaya. Nataka nimalize, twende tukamuite Mungu. Isaya 59 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
Nataka nikuambie tatizo lako ambalo mtu anakuambia bwana, hili naona twende kwa mganga wa kienyeji, Mungu hajashindwa kukuokoa.
Amen.
Changamoto ulionayo, mtu anakuambia hii inabidi uende kwenye mizimu, nataka nikuambie usikubali huo uongo. Yesu anaweza kukuokoa.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Maisha ulionayo usiwe na hofu yoyote. Hakuna jambo ambalo Yesu hawezi kukusaidia. Yote anaweza.
Amen.
Anaweza kukuokoa kwenye changamoto zote. Simama na Mungu. Neno hili linataka watu wawe na msimamo. Linataka watu wamkumbuke Mungu wakati wa magumu. Watu wamuone Mungu wakati wa changamoto. Watu wamsikie Mungu wakati wa kuonewa. Watu wamkumbuke Mungu wakati wa kukataliwa. Wakati wanapokutana na mashambulizi au majaribu. Kumbuka mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa. Hiyo ndoa yako unayoona sasa ni mwisho. Mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa. Huo uchumi wako unaoona sasa ni mwisho. Mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa. Hiyo afya yako inayokuonyesha kwamba sasa utakufa kwa ugonjwa huu, mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa. Hiyo changamoto ulionayo ya tumbo la uzazi, mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa. Yesu anaweza kukusaidia. Tusimame juu haraka haraka.
Ni mkuu sana Mungu, unaweza. Mkono wako ni mkuu